Alafu nikapata Masters of Humanitarian Action Uholanzi. Sitani kwa Marekani, kwa nini niende Ulaya? Ah, anabaki zangu pale pale nyumbani. Alafu hivi natoka West Virginia naenda California. Alafu ile ilikuwa ni kubwa, kozi nzuri, weather nzuri. Ngoja niende California.
Okay. Kwa mfano kama nchi ya Denmark ni sio rahisi kubadilisha status. Ya, kwa mfano kama ukienda na visiting visa, yani huwezi kubadilisha status Yeah, lakini kwa Marekani ikoje?
Ni ngumu. Inawezekana. Na ndio maana naambiaga watu kwamba unapoenda katika hizi nchi lazima ujue Next move yako ni ipi.
Ujue.
Unaona?
Yeah.
Nchi za Ulaya huwa nasema kwamba ni rahisi kupata visa kwa sababu wanajua kule wanajua wanakukamatia vipi. Yaani wewe unajua kubana, unajua kwamba
Either uzamie au usibadilishe status.
Yaani kwamba kuna mziki ule pale. Lakini Marekani wenyewe wanakuweka visa ni ngumu sababu ukishaingia mle ndani una option nyingi. Hata kama ukiamua kuwa tu out of status, mtu hawezi kukufahamu sababu polisi hana mamlaka kukusimamisha kuuliza visa yako. Hana mamlaka hayo. Haya, kuhama kutoka pale kwenda kwa mwanafunzi unaweza. Alafu hata kama kwa illegal miaka 10 ukafunga ndoa tu, game imebadilika. Nchi ya Ulaya ni hii hapa, nchi nyingi za Ulaya, sio zote, lakini nchi za Ulaya ni kwamba ukiwa na mtoto unapewa priority kubwa zaidi kwa sababu unataka kumlinda mtoto. Tofauti na ndoa. Ukifunga ndoa, yes, una haki, lakini ukiwa na mtoto una haki zaidi. Marekani ukiwa na mtoto means nothing katika immigration. Unless others mtoto amefikisha miaka 21 ni raia wa Marekani, atakusponsor mzazi. Kurudi nchini kwenu mtoto akisha miaka 21 akusponsor. Ila ukafunga ndoa na raia wa Marekani, you are very powerful. Kwamba hata kama uko illegal Marekani utapewa permanent residence, ni guarantee. Ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja ni guarantee process unapewa. Kwa hiyo sasa ni kwamba Marekani wana more opportunities zile pale. Hapo sababu ni kubwa, ni kwamba ni rahisi kwamba usema hata shule una options za shule nyingi za kujilipia, sio shule gani, makorokoro gani, employers wako wengi, sio mode gani. Alafu tena kuna ma immigrants wengi ambao ana uwezo wa kufanya hiyo sponsorship au filing ya vitu vingine vya mle pale, tofauti na hizi nchi ambazo bado ni ndogo na ni kwamba bado kwamba umefika tu umefika leo, alafu usema ujichanganye, unajua kusema unazamia mpaka ujichanganye mtaani. Unajua Kiswedish, unajua Danish, unajua Finnish.
Kwa hiyo, yeah.
Unaona kuna muziki mwingine ule pale. Ila kuja programu halali ndio maana nasema unaweza kukaa muda fulani nasubiria dokumenti zangu.
Huku, yeah.
Ehe, lakini sasa kuna huo tofauti wa namna ile pale. Marekani kuna urahisi wa kubadilisha hizo hizo hapo, na Canada yenyewe kuna urahisi wa kubadilisha tofauti na nchi za Ulaya. Ila Ulaya ni kwamba wenyewe wana hizo, kwa sababu wana ugumu ule pale, kwa sababu ni kwamba ukibadilisha zile status utapata social benefits nyingi sana. Ila Marekani ukibadilisha status doesn't mean that unaweza kupata hizo social benefits. Yeah.
Okay, hapo nimeelewa. Na masters yako ilichukua muda gani? Mwaka mmoja au
Ilikuwa mwaka mmoja. Ilikuwa masters ina miaka 2, kuna mwaka mmoja na miaka 2. Wewe uchagui CV yako Na statement yako ndio wanakuplace wapi.
Ndio inachagua.
Sasa ndio maana naambiaga watu kwamba jinsi gani ya kuandika CV matters a lot.
Waandae
Wale watu wenye experience ya in the field walipewa mwaka mmoja, afu ya nani ambao hawana experience sana walipewa miaka 2. Sasa miongoni waliofanya ya mwaka mmoja ni kina nani?